Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo haya ambayo tuko mbele yako leo kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi ni changamoto nilizozibaini katika ziara zangu nilizozifanya kwenye jimbo la Ushetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefanya mikutano zaidi ya 251 hadi sasa. Nimezunguka katika vijiji nikishirikiana na madiwani wangu wa Chama cha Mapinduzi walioko katika jimbo la Ushetu. Nimesikiliza kero kwa wananchi wetu wa Ushetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano uliokuwa na kero kidogo sana ulikuwa mkutano uliofanyika kata ya Mapamba, kijiji cha Nusa, ambako nilipokea kero tatu tu. Mojawapo ilikuwa ni ahadi ya mzani wa kupimia watoto ambao iliahidiwa na marehemu Elias Kwandikwa, nayo tumeitekeleza kwa kiwango kikubwa. Lakini kero nyingi zilizoko katika jimbo la Ushetu katika mikutano yangu yote ni zaidi ya 3097. Ni kero za wananchi waliowasilisha kwenye mikutano ya mbunge, ni maombi ya wananchi waliowasilisha kutokana na changamoto za maendeleo katika vijiji na kata zao. Nikuhakikishie tu mgeni rasmi, kwenye jimbo la Ushetu tumetatua kero nyingi sana, tumesaidia watu wengi sana, tumepambana na changamoto nyingi sana kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani wote walioko katika kata zetu 20 zilizoko katika jimbo la Ushetu. Kwa elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu mamangu uko hapa na leo ni mara ya kwanza kuwa na mimi kwenye mkutano mkuu huu wa hadhara. Tumekajana tumepokea zaidi ya bilioni 2 na milioni 88, tumejenga madarasa 108 kwenye jimbo la Ushetu, zimetoka kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mpigieni Mheshimiwa Rais wetu. Ndio maana leo Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuona Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, mimi kama mbunge kwa kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, leo ofisi ya mbunge kupitia mfuko wa jimbo tuliamua kutengeneza kwa madawati 975, na leo mgeni rasmi madawati mengine yako hapo, tumekuja nayo kwa ajili ya shule za msingi katika shule zote zilizoko kwenye jimbo la Ushetu. Nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu ndugu yangu Hadija kwa ushirikiano anaoutoa katika ofisi ya mbunge kwa madiwani na kwa wananchi wote katika jimbo la Ushetu. Alinishauri Mheshimiwa mbunge, baada ya kupata fedha hizi tupeleke madawati kwa wananchi. Tumefanya hivyo, tumetekeleza na madawati yanakamilika, na madiwani wote 20 tutawakabidhi madawati haya wapeleke katika shule zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi wa 12 wa kwanza tumepokea zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa ajili ya shule zetu za sekondari na vituo vya afya pamoja na kwenye zahanati. Shule ya sekondari Sabasabini kwa ndugu yangu makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amepeleka milioni 159 zinaenda kujenga madarasa ya form 5 na 6. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Milioni 159 zingine zimeenda shule ya sekondari Mweli kwa ajili ya form 5 na 6. Milioni 375 zingine zinaenda kujenga nyumba za watumishi na wakuu wa idara katika halmashauri ya Ushetu. Milioni 100 zingine zimeenda kukarabati shule kongwe Uloa, kijiji cha Ilomelo. Ni shule ya zamani, leo inaenda kukarabatiwa na Mheshimiwa Rais.
Leo tuna jukumu kubwa sana la changizo la ujenzi wa bweni letu. Wanawake tuna nguvu sana, hatuwezi kushindwa. Lakini kabla sijaendelea, niliseme hili alilosema Mheshimiwa mbunge. Kweli mwenyekiti, nimeshuhudia Ushetu hamkufanya makosa kumpata Cherehani. Hivi nyie Cherehani mlimpata wapi? Mlimpata wapi? Si mnaona anavyofaa? Anashona maendeleo. Siku ile anazindua kampeni pale, mwambia huyu atashona maendeleo. Nimejiridhisha kweli anashona. Ye kazi yake ni kushona tu, si ndio? Hongereni sana kwa kumpata Emmanuel Cherehani. Hongereni.
Sana. Mmeona leo anaongea maendeleo tena bila kusoma. Barabara, bweni, darasa, zahanati, hospitali, mbolea, mbegu, sijui nini. Yaani yeye ni maendeleo, wala halalamiki huyu. Huyu mbunge halalamiki, anaongelea mafanikio. Na ndiyo maelekezo ya chama. Maelekezo ya chama mitano tena. Mpaka kina mama wamekubeba. Yaani wakina mama wa Igwamanoni na Ushetu na Kahama mmembeba mbunge wetu. Mheshimiwa, nalibarikiwe ziwa ulilonyonya. Mwanamke mwenzetu alizaa kifaa, alafu akampa jina lililobarikiwa Imanueli. Kwa kweli huyu Imanueli huyu yuko pamoja na wanaushetu. Sasa wanawake mtadanganyika. Wanawake huku mtadanganyika. Wanawake kule mtadanganyika. Wanawake huku mtadanganyika. Vijana mtadanganyika. Ni Daktari Samia Suluhu. Pembeni nani? Pembeni nani? Madiwani. Lakini kabla yao tunatanguliza wenye viti wa vijiji wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Sasa niwaambie wanawake wenzangu, mwaka huu ni wa uchaguzi. Naomba kuambia wanawake, jitokezeni kugombea nafasi. Wanawake hatushindwi kuongoza vijiji. Wanawake hatushindwi kuongoza mitaa. Wakati ukifika chukueni fomu. Kwani mna hofu? Msiwe na hofu, wanawake tunaweza bila kuwezeshwa. Tumeshampata jasiri mwongoza njia Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa sisi wanawake fursa za uongozi zipo. Safari hii mwaka huu ni waombe wanawake wote wa mkoa wa Shinyanga, shirikini uchaguzi, chukueni fomu, gombeeni nafasi za uongozi. Wala hamshindwi, uwezo huo mnao. Wanawake moto moto.